Maeneo ambapo bangi zipo zinalimwa kwenye maeneo yetu ya Tarime, na kama mnavyojua maeneo mengi wilaya ya Tarime wanajihusisha na kilimo cha bangi.
Talanta Girls Secondary School ni shule ya wasichana iliyosajiliwa na inayomilikiwa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime. Shule ipo eneo la Gamasara wilayani Tarime mkoani Mara. Wahi nafasi za masomo kidato cha kwanza mwaka 2025. Shule ni ya bweni na kutwa. Shule ina walimu wa kutosha na wenye ujuzi wa kufundisha. Shule ina mazingira mazuri kabisa ya kufundishia wanafunzi. Ada zetu ni nafuu kabisa na zinalipwa kwa awamu. Fika ujionee mwenyewe. Kwa mawasiliano tupigie simu nambari 0686967588 au 0755252345 au 0755210638. Mlete mwanao tumlee kiakili, kiroho na kimwili. Talanta Girls Secondary School, we inspire positive change.
Mimi naitwa Desdery Tumbu, natokea mamlaka kwa kudhibiti na kupambana dawa za kulevya kanda ya Ziwa. Nimemwakilisha Kamishna Jenerali Aretas Lyimo. Kama mamlaka pamoja na wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi wa usalama, jeshi la polisi na idara nyingine za serikali, toka jana tulikuwa na operation za tatizo la bangi kwenye mkoa wetu huu wa Mara. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Mara ni mkoa ambao umekithiri na kilimo cha mazao haramu ya bangi. Kwa hiyo tulikusanya taarifa kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi na tukafanikisha kufanya operation leo. Kama mkijaribu kuangalia mazingira yetu, hawa wahalifu wa kilimo hiki cha bangi wamekuwa wakijaribu kufanya hichi kilimo kwenye sehemu za kujificha. Pembeni wanazungushia mazao halali kama mahindi kama mnavyoona, lakini huku wanalima bangi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote waache kilimo hichi, kwa sababu kwanza kinapoteza nguvu kazi ya taifa, lakini pili watajikuta wanaishia maisha jela. Wanaweza kufanya tu vilimo vingine vya halali kama mahindi haya, maharage na makunde na mazao mengine halali. Hakuna haja kujiingiza kwenye matatizo na serikali. Na sisi kama serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tatizo hili la dawa za kulevya linaisha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote waache kilimo hiki, na hizi operation ni endelevu. Ni endelevu kwa sababu wananchi wengine ambao hawana lengo zuri wamekuwa wakiendelea kufanya hizi biashara na kilimo. Katika operation hii takriban hekari zaidi ya 20 zimeteketezwa na watuhumiwa kadhaa wanashikiliwa kwa ajili ya mahojiano, lakini pia na kukamilisha taratibu nyingine za kisheria ili kusudi sasa waweze kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, tuendelee kuwasihi wananchi kutafuta kilimo halali, waache matumizi na biashara amini na kilimo cha dawa za kulevya kwa ujumla. Kama mnavyoona ni moshi ambao huko unafuka huko ni bangi ambayo inaunguzwa baada ya kuwa tumeshateketeza hizo zote hekari 20.
Nishukuru vyombo vya usalama kwa kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya ambao wamefanya kazi kubwa sana, kwanza ya kubaini maeneo ambapo bangi zipo zinalimwa kwenye maeneo yetu ya Tarime, na kama mnavyojua maeneo mengi wilaya ya Tarime wanajihusisha na kilimo cha bangi, lakini tumeendelea kudhibiti kwa kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Nipongeze kwa namna ambavyo waliweza kukusanya taarifa na kugundua maeneo mengi ambayo yanalimwa bangi. Na mimi niseme kilimo hiki hakikubaliki. Tunavyo vilimo vingine mbadala vya mazao mengine. Wilaya hii tunalima alizeti, tunalima kahawa, tunalima ndizi, tunalima mahindi. Niwatake wananchi waendelee kulima mazao hayo. Lakini imefanyika operation kwa siku 3 katika mazingira magumu kabisa ambapo bangi inalimwa. Na katika operation hiyo tumefanikiwa kuteketeza hekari zaidi ya 20 za bangi kwa muda wa siku 3, lakini pia na watuhumiwa 5 tayari wanashikiliwa kwa ajili ya mahojiano na watashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanatarime wote ambao wanajihusisha aidha kulima, kusafirisha, kuhifadhi, hata kufadhili kilimo cha bangi. Hiyo ni marufuku. Kwa hiyo wananchi walime mazao mbadala kama nilivyosema. Tunayo mazao mengi ambayo kwenye wilaya yetu yanalimwa kuweza kujiongezea kipato, lakini adhabu ambao watakutana nayo kwa kujihusisha na kilimo cha bangi ni adhabu kubwa. Tusingependa tupoteze watu, tusingependa tuone watu wanaacha familia zao, lakini hatuwezi kuacha wale ambao watabainika, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria ili sasa tuweze kukomesha kilimo cha bangi. Na niombe ushirikiano kwa wananchi.
Kwenye maeneo yote ambapo bangi inalimwa kutoa taarifa, kwa sababu tukiacha bangi inaendelea kulimwa, matokeo yake tunapata changamoto nyingi kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na matendo ya kikatili, matendo ya ukatili wa kijinsia, lakini pia na uhalifu wa kila aina, ni kwa sababu ya matumizi ya bangi. Sasa ili wilaya yetu iweze kuwa salama na tuweze kuishi kwa amani na utulivu, ni lazima tukatae kilimo cha bangi. Kwa tukiacha kwenye maeneo yetu watu wanalima bangi na tutoe taarifa, yale madhara yatatukuta sisi wenyewe kama jamii.